الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya Ar-Risalatu al-Mughniya fi as-sukuti wa luzum al-buyut للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي المعروف بابن البناء، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na باب نجاة الإنسان بالصمت وحفظ اللسان. Ikiwa leo insha Allah taala nasoma hadithi ya pili katika orodha ya ahadith alizozitaja al-Imam Ibn al-Banna rahimahullah ta'ala chini ya mlango huu. قال رحمه الله: حدثنا أبو الحسين علي بن محمد بن عبد الله بن بشران السكري المعدل قال أخبرنا أبو علي إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. أورد رحمه الله تعالى هنا حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. ذكر رحمه الله تعالى أولا الإيمان بالله، وذكر صلى الله عليه وسلم أولا الإيمان بالله فقال: من كان يؤمن بالله. Mtume صلى الله عليه وسلم hapa mwanzo ametaja kumuamini Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi huwa jalla jalaluhu المقصود المعبود الملتجأ إليه جل في علاه. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye mkusudiwa, ambaye waja wote wamkusudia yeye katika ibada, anayeabudiwa na kutegemewa na kukimbiliwa. Wal yawm al-akhir, na pia akataja hapa siku ya mwisho. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir alladhi huwa yawmul jazaa wal hisab, siku ya mwisho ambayo ndio siku ya malipo, siku ya hisab. ثم ذكر ما يقتضيه هذا الإيمان الصادق بالله واليوم الآخر. Kisha akataja muqtadha, yani bimaana yule anayeamini imani ya kikweli kweli, anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuiamini siku ya mwisho, basi muqtadha wa mtu anayemwamini Allah na siku ya mwisho, yale ambayo yako ndani yake ni kuwa faliyaqul khairan au liyasmut. Wa ma'lumun أن المتكلم لا يمكن أن يتكلم بهذا الانضباط.
ولا يقول إلا خيرا إلا إذا كان يزن كلامه قبل أن يتكلم به. Yajulikana kuwa mzungumzaji hawezi kuzungumza kwa kujidhibiti namna hii, akawa hasemi isipokuwa kheri, isipokuwa akiwa ni mwenye kupima maneno yake kabla ya kuyazungumza. Wayatafakkara fihi wayataammala qabla alkalami bihi, na awe azingatie na kufikiria maneno yake na kutaamali kabla ya kuyazungumza. Amma man la yazinuhu ويتكلم بما يرد في ذهنه دون تفكر وتأمل لا شك أنه سيخرج منه من الكلام الآثم والقول الخاطئ شيء كثير، وربما لا يلقي لذلك بالا ولا يضرب له حسابا. Ama ikiwa hapimi maneno yake kabla ya kuzungumza, akawa azungumza kila kinachomjia katika akili yake bila ya kufikiria wala kutamani maneno yake, hapana shaka kuwa mtu kama huyu yatamtoka maneno maovu na maneno ya makosa mengi sana katika ulimi wake na kinywa chake, bali huenda yale anayoyazungumza hata hayafikirii kuwa ni mazito wala yana makosa yoyote wala hayapigii hesabu yoyote. Wa hadha alladhi ahlaka akthar an-nas, na jambo hili ndilo lililowaangamiza wengi katika watu. Wengi katika watu wameangamia kwa ajili ya haya. Wa awradahum almahalik, ili jambo likawapelekea wengi katika mambo yaliyowaangamiza, katika sehemu zilizowaangamiza. Waqad kana as-salafu rahimahumullah ma'a ihtirazihim wa hirsihim yahtamuna bihifdhi alsinatihim, na walikuwa salafu salih rahimahumullah, pamoja na kuwa walikuwa na pupa ya kujizuia ndimi zao na kuzihifadhi, juu ya hayo bado walikuwa na ihtimam na kuhifadhi ndimi zao. Yani waweza kutajiwa mmoja katika salaf ambaye huna shaka naye kuwa alikuwa akiudhibiti ulimi wake, na bado ukamuona huyo huyo bwana akikaa akijizungumzia nafsi yake juu ya kuuhifadhi ulimi wake, kana kwamba ulimi wake ni wenye kuteleza na kupayuka kile anachokizungumza, yani kinachokuja kichwani akizungumza. La, ahifadhi, lakini pamoja na hayo ana ihtimam ya kuhifadhi ulimi wake. Hatta yaqula alqailu minhum kama yunqalu an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu annahu kana yajbudhu lisanahu wa yaqul. Abu Bakr as-Siddiq alikuwa akiuvuta ulimi wake akisema, inna hadha awradani almawarid, ulimi umenipeleka mahali pabaya pingi sana. Hivi tuna shaka kuwa Abu Bakr as-Siddiq alikuwa akiuhifadhi ulimi wake? Hatuna shaka na hilo. Lakini pamoja na hayo, ziada juu ya kuhifadhi ulimi wake, juu ya kuwa alikuwa ameuhifadhi ulimi wake akisema maneno kama haya, vipi sisi leo? Wana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, والذي لا إله غيره ما على الأرض شيء أحوج إلى طول سجن من لسانه. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wasema, na apa kwa yule ambaye hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake, hakuna katika hii ardhi chochote kile ambacho chatakikana kifungwe jela muda mrefu sana kama ulimi. Huu ulimi ndio unaostahiki kufungwa zaidi kuliko mfungwa yoyote mwingine.
Wanahu dhalika alkalam, mfano wa maneno kama hayo utayaona kwa salaf. Wahum min ahsani nnasi siyanatan lialsinatihim, pamoja na kuwa hakuna aliyekuwa akihifadhi ulimi wake kama wao. Wao ndio wabora wa kuhifadhi ndimi zao, na pamoja na haya wazungumza maneno haya. Wahum min ahsani nnas siyanatan lialsinatihim wa hifdhan laha, pamoja na kuwa wao ndio wabora katika wale waliohifadhi ndimi zao. Wa fi nnasi alyawm man la yubali wala ya'tani bilisanihi, na leo kuna wapo katika watu ambao hawajali kile kinachotoka katika ndimi zao. Wala yahrisu ala siyanatihi wa hifdhihi, wala hana pupa ya kuhifadhi ulimi wake na kuuzuia ulimi wake kutokamana kutamka kisichofaa kutamkwa. Idhan قوله فليقل خيرا هذا فيه دعوة واضحة إلى أن تتأمل في كلامك هل هو خير أو شر. Hapa kuna ulinganizi wa wazi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi kutaamali maneno tunayoyazungumza, je, ni ya khairi au ni ya shari? Fa in tabayyana annahu khairun qulhu, ikikubainikia kuwa yale maneno unayoyazungumza ni khairi basi yazungumze. Qul hadha alkalam alladhi sawwartahu fi nafsik, haya maneno ambayo umeyasawirisha ndani ya nafsi yako ukayaona ni khairi, sema. Wa in tabayyana annahu sharrun fahdharhu ashadd alhadhar, na ikikubainikia kuwa unachotaka kukizungumza ni shari, basi tahadhari nacho sana unachotaka kukizungumza. Li'annahu sayadkhulu fi sayyi amalika, kwa sababu maneno ya shari unayoyazungumza yataingia katika kitabu cha amali zako mbovu. Wayuhasibuka Allahu azza wa jalla alayhi, na Allah azza wa jalla atakuhesabu na kukuuliza siku ya kiyama juu ya kile ulichokitamka. Wa in ishtabaha alayka kama taqaddama faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra lidinihi wa 'irdihi, na ikiwa umetatizika, je, ni kheri au ni shari, bora ujiepushe nayo maneno kama hayo. Faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra lidinihi wa 'irdihi. Wataka dini yako ibakie salama na heshima yako ibakie salama, basi chochote ambacho ni katika mushtabihat kimekuchanganya wewe na kukukanganya, jiepushe nacho. Qala falyaqul khayran au liyasmut, ay liyamna nafsahu min at-takallum bihadha al-kalam alladhi arada an yaqulahu, ajizuie nafsi yake kutokamana na kuyazungumza haya anayotaka kuyazungumza. Walam yatabayyan lahu annahu khair, na haijambainikia kuwa ni khairi. Falwajibu alayhi an yasmuta, wajib juu yake ni kunyamaza. Falyaqul khairan au liyasmut. Falwajibu alayhi an yasmuta ma lam yatabayyan lahu anna hadha alkalam alladhi sayatakallamu bihi khairun lahu, maadamu haijambainikia kuwa haya maneno anayotaka kuyazungumza ni khairi kwake yeye, basi hapo anyamaze. Walihadha qala alulama la yu'maru bilkalami mutlaqan wala bisukuti ala alitlaq, mtu haamrishi kuzungumza tu akawa azungumza bila mipaka. Kadhalika haamrishi kunyamaza tu, anyamaze kimya asizungumze chochote. Bal la budda min alkalami bilkhairi wasukut an shar, ni wajibu kuzungumza yale ya khairi na kunyamazia yale ya shari. Kitu chochote ambacho kikitamka wajua ni shari kwako, nyamaza, usitamke. Jambo lolote ambalo ukilitamka ni shari, zuia ulimi wako, na jambo ambalo ukilizungumza ni khairi, basi lizungumze. وكان السلف رحمهم الله تعالى يمدحون الصمت عن الشر وعما لا يعني لشدته على النفس، فهو أمر شديد أن يصمت الإنسان عن الشر Au yamna nafsahu min at-takallumi fima la ya'ni. Salafu salih walikuwa wakisifu ukimya kutokamana na shari, yani ikiwa mtu ana shari ataka kuizungumza basi bora akae kimya, bali wajib akae kimya. Maadamu anachotaka kuzungumza ni shari, basi akae kimya. Kadhalika kujizuia kuzungumza jambo ambalo halikuhusu, nyamaza bwana. Na hii kwa tulabi alilm. Ukaenda mahali ukawasikia watu wazungumza kuhusu dunia, hujui lolote wewe kuhusu dunia. Wewe umesoma ilmu yako ya dini na kisheria, wajua kuhusu akhira, usifanye watu wakakucheka. We nyamaza tu. Nazungumza mambo ya dunia ukaanza kuchekwa bure, ukaanza kuzungumza, na mshawasikia watu wazungumza vituko vituko. Mambo ya dunia waachieni wenyewe, si wasikia watu wafanya taaliq. Fanya taaliq waanze kuleta vituko vituko, ndio yale sasa waanza kuleta madawa ya ajabu ajabu katika utabibu, waanza kuleta mambo ya ajabu ajabu katika mazungumzo ya kibiashara. Kumbe maskini huna ufahamu, huna lolote unalifahamu katika jambo. Hadha la ya'nik, jambo hili halikuhusu, nyamaza. Ukiwasikia watu wa dunia wazungumza, wacha. Ama ukamsikia mtu takhasusi yake yeye ni jambo fulani, na wewe pia watia lako, na yeye azungumza jambo ambalo ni takhasusi yake, ni fundi wa magari, azungumza kuhusu magari, akwambia ile engine yatakana itengezwe hivi itengezwe vile, na yeye wazuka na ule mskani. E baba we, si kazi yako, usiingilie, mwachie mwenyewe ambaye ni kazi yake. Kwa salafu walikuwa wakihimiza kwa jambo halikuhusu, nyamaza. Waona watu wawili wazungumza jambo kisha waja katika tatu ya hakimu. Hakimu ghafla tu ameingia baina ya watu wawili, na yeye pia achangia yake. Ngoja ngoja, mwanzo kwani ilikuwa mazungumzo ya nini hapa? Haya kuhusu mazungumzo baina ya watu wawili, wazungumza, wachana na wao, usiingilie. Kwa sababu ukiingilia jambo ambalo walikuhusu utapata lile ambalo litakuudhi, huwezi kutoka salama. Kwa sababu salafu walikuwa wakisifu huu ukimya, mtu kutoizungumza shari na kutoingilia jambo halijui. Kwa nini? Lishiddatihi ala nafs, fahuwa amrun shadid, shadid ala nafs, ni jambo zito, nafsi yataka kupayuka tu, yuko hivi tu yeye, kama ambaye ndani ya nafsi yake kuna kitu cha msukuma, sema sema sema. Kwa ni jambo zito katika nafsi, mtu kunyamaza, kutoitamka shari, kutoizungumza shari na kujizuia nafsi yake kutokana na kuzungumza kile kisichomuhusu ni jambo zito sana. Ndio ukaona baadhi ya watu wazungumza shari hawajali, azungumza mambo hayamuhusu hajali. Waweza tembea na mfanyibiashara kwa mfano, ukamuona kazini amekuja mfanyikazi wake akamtolea ukali, wewe umekaa pale, haya nini bwana kufanyia ukali? Ya kuhusu nini wewe? Wajua uhusiano wake na mfanyikazi wake, wapanga vipi mambo yao, wazungumza vipi, wewe waingilia tu pale katikati. Na ukiwa fudhul wa mambo kama haya, yani wewe kuingilia ingilia vitu vikuhusu, watu watakuchukia. Hakuna mtu ampenda mtu fudhuli. Fudhuli yani kila kitu yeye atakawe na taaliki pale ndani. Kukizungumzwa jambo na yeye wafanya taaliki. Nyamaza, jambo ambalo hulielewi wachana nalo. Na hawa wako wengi katika mujtama, la katharahumullah, wengi sana. Jambo alikuhusu wachana nalo vile vile, usiliingilie. Fakanu yamdahuna man kana kadhalika, wasalafu walikuwa wakimsifu yule ambaye ni mkimya, hazungumzi shari wala haingilii jambo halimuhusu. Lianna kathiran minan nas yaqa'u fi hadha al-amr, wengi katika watu waangukia katika jambo hili. Waqad la yasunu nafsahu 'anil wuqu'i fi, waweza kumuona mtu hajihifadhi nafsi yake kutokana na kuangukia katika haya, kuzungumza shari, akawa atamka maneno ya shari na kadhalika, kuingilia mambo ambayo hayamuhusu. Wengi katika watu hawahifadhi nafsi zao na haya, illa man waffaqahu Allah subhanahu wa ta'ala wa a'anahu ala dhalika, Isipokuwa yule ambaye Allah atamwafikishia na kumpa usaidizi katika hilo. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, فالتكلم بالخير خير من السكوت عنه. Mtu kuizungumza khairi ni khairi kuliko kunyamazia khairi ukawa huizungumzi. Wasamtu ani sharri khairun min at-takallumi bihi, na mtu kunyamaza kutokamana na kutamka shari ni bora kuliko kuizungumza ile shari, bali ni wajibu. Fa amma as-samtu ad-da'imu fabid'atun manhiyun anha, ama mtu kunyamaa tu atakizungumziwa yeye wanyamaa tu, angalia watu hivi, basi hili jambo ni bid'a iliyokatazwa. Kule kunyamaza tu wewe huzungumzi chochote, la khairi wala shari. Sawa, tumeelewa la shari, haya la khairi pia umenyamaza uzungumzi chochote, hii ni katika uzushi katika dini. Maneno ya Sheikh al-Islam rahimahullah. ومما ينقل عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه قال: ويحك قل خيرا تغنم أو اسكت عن سوء تسلم وإلا فاعلم أنك ستندم. Ibn Abbas radhiallahu anhu asema, wayhak, ole wako, qul khairan taghnam, sema maneno ya kheri utapata faida kubwa na malipo makubwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ghanima, utafaidika kwa kuizungumza kheri. Au iskut an su'in taslam, nyamaza kutokamana na maneno machafu mabaya utasalimika. Usizungumze ubaya. Wajua ninachotaka kuzungumza ni kitu kibaya, baki nacho mwenyewe. Wa illa fa'lam annaka satandam, hutaki kushikamana na wasia huu, jua utajuta. Mnajuta kusema ya nini bwana, ningenyamaza tu tena bwana, nasema bwana ningenyamaza pale, ya nini? Baadaye ukajuta. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa iyyaka wama yu'tadharu minhu, jiepushe na jambo lolote ambalo litahitajika kwako wewe uombe udhuru, uombe msamaha. Ya nini? Zuia ulimi wako. Fahadha alhadith jaa biamrayn, hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuja na amri mbili, imma at-takallum bil khair, imma at-takallum bi khairin au as-sukutu amma siwa dhalika, imma uzungumze khairi au unyamaze kile ambacho si khairi ukiwache, kisichokuwa khairi ukakiwacha unyamaze. Wala budda min al-muraqaba, muraqabati llahi fi at-takallum, wala budda min al-muraqabati, muraqabati llahi fi at-takallum, lazima uwe na muraqaba, ujue Allah subhanahu wa ta'ala akuona unapotaka kuzungumza. Wakadhalika fi sukut, wakadhalika fi sukut fihima ma'an, kadhalika katika kunyamaza lazima uwe na muraqaba, ujue Allah yukuona. Idha takallamta fadhkur sam'a Allah lak, unapokuwa wazungumza kumbuka Allah akusikia unachokizungumza. Wa idha sakatta fadhkur nadharahu subhanahu wa ta'ala ilaik, na unaponyamaza kumbuka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akuona unayoyafanya, akutizama. Litakuna muttaqiyan lillahi fi sukutika wa fi kalamika, ili umche Allah subhanahu wa ta'ala katika kuzungumza kwako na katika kunyamaza kwako. Nasallallahu an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.